Tupo katika jambo tukufu mno. Piga mstari katika neno mno. Tupo katika jambo tukufu mno, ongezea kweli kweli. Utukufu wake tunaupata ukisoma vitabu vya tafsiri na historia. Iliposhuka ile aya wa ankihul ayama minkum, ndio wasalihina min ibadikum wa imaikum, akabwagiza Mwenyezi Mungu kwa kusema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih, wauzeni, waozesheni wajane miongoni mwenu na wale wema katika watumwa na wajakazi wenu. Kisha akajijibu mwenyewe Mwenyezi Mungu, wakiwa hawana kitu, mafakiri, kwa kuwaozesha Mungu atawafanya wakwasi, atawatajirisha kutokana na fadhila zake, fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaamrisha kisha anajibu, waozesheni. Jawabu, swali linakuja, hawana kitu, tuwaozesheje? Maanake dunia sasa, kila ambaye ukimwambia kwa nini hujaoa, jawabu lake sina kazi, sina kitu, sina nyumba, sina cheo. Mungu anasema huo ujinga. In yakunu fuqaraa, wakiwa hawana kitu, hawana kazi, hawana vyeo, hawana kazi, hawana chochote, Mungu atawafanya wapate. Mswali Mtume Muhammad. Ukisoma vitabu vya historia, siku iliyoshuka aya hii na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawasomea maswahaba, walionekana nyuso zao si za kawaida. Abdallah ibn Umar, wakati ule kijana mdogo, inashuka aya hii, alionekana katika viunga vya Madina akitembea akiruka mguu mmoja kwa furaha. Kwamba vipi wewe sahaba wa Mtume, mbona leo unaruka kama kiguru? Akasema leo umeshuka ufumbuzi wa matatizo ya dunia. Leo imekuja dawa ya umaskini. Leo yamekuja maelekezo ya unyonge. Anawajibu. Soma vitabu vya tafsiri, wewe uliokuwepo hapa una ilmu nyingi kunishinda mimi. Lakini kwa sababu ya dhiki ya ufinyu wa uelewa kutokana na kusoma sana vilivyokuwa sivyo, ukiisoma aya hii kwamba ndoa ni solution ya maisha, msomi mno atakuona we darueshi. Msomi yoyote ukimwambia mtu we huna kazi, soma utapata kazi, atakuona we unamletea balaa. Ndiyo, kwa sababu yeye kasoma mno, lakini katika kusoma kwake kasahau kusoma maneno ya Mungu. Hii sio nadharia ya kibinadamu. Ni nani? Mwenyezi Mungu aliyomuumba mwanadamu, anayejua matatizo yake na dhiki zake na mikwamo yake, anakupa siri kama huna kitu wewe oa. Msali Mtume Muhammad. Lakini wanasema watu wa tarika huku, idhil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa man lam ya'taqid la yantafi. Mtu hunufaishwa kwa itikadi yake, asiokuwa na itikadi hapati kitu. Kwa hiyo kama uamini, fanya shughuli zako. Lakini wanakwambia idha lam tara alhilala bil absar fasallim lirijali raauhu bil absar, ikiwa hujawahi kuuona mwezi wakubalie waliouona. Mimi nilosimama hapa ni darueshi, na zaidi ya mke mmoja, huu mwaka karibu wa 16, na kila kitu. Msalim Mtume Muhammad. Na kila nikikwama naongeza. Mkweli wa haya ni nani? Mtume Muhammad. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, bwana, usiwe na shaka nayo, ameipokea Imam Ahmad.
Si ndio imamu wa sunna? Ameipokea Ibn Majah, At-Tirmidhi, An-Nasai. Nenda katika vitabu vyake, sikiliza Mtume swalla sallam anaweka maneno wazi, anasema thalathatun, hakusema thalathun. Watu wa balagha wako na nahau zao, kuna tofauti ya kusema thalathun na thalathatun. Nasema hivi natia udambwi udambwi ili upate hamu ya kusoma, ukatafute kwa nini thalathun na kwa nini iwe thalathatun na wala isiwe thalathun. Vitabu vipo, wanavyovijua wapo. Mimi sisemi ile Mtume kasema thalathatun, haqqun ala Allahi aunuhum, anasema watu watatu, kisha inakuja neno haq. Mwenyezi Mungu moja katika majina yake ni nini? Haq. Thalathatun haqqun. Hiyo fasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye hibatun wafira, Allahumma salli alayhi, anasema watu watatu namna tatu ni haki ya Mwenyezi Mungu. Mungu amejilazimisha, amejiwekea jukumu, aunuhum, kuwasaidia. Hiyo kajilazimisha nani? Allahu jalla jalal. Watu namna tatu Mwenyezi Mungu kajipangia, ni mpango wake wa lazima kwake kuwasaidia. Wa kwanza, annakihu yuridu al-afafa, mwenye kuoa lakini kwa lengo la kujichunga na maasi. Sio kuoa aonekane baba mwenye nyumba, sio kuoa ili apate kazi, sio kuoa ili kuoa kwa ajili ya al-iffa. Unaingia katika ndoa lengo nini? Ili usimuasi Mwenyezi Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu ni haqqun alaihi aunuk, ni jukumu lake kukusaidia. Wa pili, walmukatabu yuridu al-ada, na yule mtumwa alioandikishwa mkataba akaambiwa ukileta kiasi kadhaa utakuwa huru. Huyu mwenye lengo la kutaka kujikomboa, Mwenyezi Mungu atamsaidia, atakomboka. Na wa mwisho, alghazi fi sabilillah, na yule anayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakiwemo mashehe, waalimu, maimamu, anaingia katika hadithi hiyo. Hawa wawili tuache. Mahallu shahid kwenye ukombozi wa hili tuliokuwepo hapa, annakihu yuridu al-afafa. Tena kuna alif na lam, akusema annakihu yuridu afafan. Sheikh Mziwanda yupo. Waislamu, turudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivi, azina, uzinzi, hivi hivi, Kiswahili safi eh? Kutaka kufaidi hivi hivi. Azina, narudia mara ya tatu, azina, uzinzi, turithu azina turithu alfaqra, zina inaleta ufukara, inaleta umaskini, inaleta ugumu wa maisha duniani. Hakusema sharti azini fulani, uwepo wa zina tena moja. Hapa ndo paitwaje? Butimba. Ikipatikana zina moja tu hapa kote hapa watu watakuwa mafukara. Azina, zina turithul faqra, inaleta ufukara. Lakini watankusul umra, na inaua mapema. Hadithi hizi zinatakiwa ziingizwe katika ilani ya vyama vyote vya siasa. Si kila anayegombania nafasi fulani kwenye siasa lengo lake atutoshezee matatizo, kwamba nitawaletea maji, sukari, elimu, afya, maisha bora. Sisi tunataka hadithi hii iwemo, na nitawaondoshea zina, nitahakikisha kila mtu kaoa. Wallahi nawaambieni, haya matatizo haya hayaletwi na awamu ya aina yote, eti awamu hii awamu ya aina yoyote, uwepo wa zina. Ukisoma katika Qisas al-Israiliyat, Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam akishinda maadui, akasema mkitaka kumshinda huyu ipatikane zina moja tu. Wakapelekwa visichana vigori vichinchiri vyenye umri wa kuweza kusafisha damu za watu wazima, wakapelekwa huko alipokuwa Musa alayhi salam. Na biashara, mwingine anauza peremende, mwingine karanga, mwingine askrimu kama zilikuwepo wakati huo, Allahu aalam. Wakafika huko wakawaona, mmoja akamuona kibinti sio cha kawaida, kizuri kweli. Akamuuliza Nabii Allah Musa alayhi salam, huyu naye haramu Musa huyu? Huyu hivi alivyo huyu haramu? Kaambia haramu, la tafuku al-khatama illa haka, usiende hivi hivi, ukimtaka kamuoe, wazee wake wapo. Akamwambia bwana, hebu nenda kamuulize Mungu kwa mikati. Wakallama Allahu Musa, wewe unatiatia naye story, hebu kaongee naye polite language, huenda huyu hayumo. Akaambia hapana, hayumo huyo, huyo haramu haramu, ukimtaka kamuoe. Akatizama mjini Kariakoo, akatizama, akala naye kona. Kikafanyika hicho kitendo, kiite unavyoweza wewe, uzinzi, sijui machafu, yani on the spot, kwa zina moja walikufa watu 60,000. Kwa zina on the spot, yani pale pale watu 60,000 walikufa wazima. Nakwambia hapa tulipo hivi sasa hivi huko zinaendelea zina ngapi? Corona tuitegemee, vifo vya vimbari tuvitegemee, maisha magumu. Dawa yake hichi tulichokiona hapa. Ndio nikasema tumehudhuria jambo kubwa tukufu sana mno kweli kweli. Tumpongeze ndugu yetu na wote ambao kwamba wanaingia katika jambo kama hili. Nimalize kipengele hicho, nimgeukie bwana harusi, nitizame. Mimi senior katika jambo hili, niko level city. Unaelewa lugha hiyo? Niko level city na sina hata mashaka na mwalimu wa chuoni. Mswaleni Mtume Muhammad. Nimalizie jambo hili. Sisi wote tuliohudhuria jambo hapa, we balozi wa Mtume Muhammad. Akimsikia mtu anapiga kelele njaa sijui nini, mwambie umeoa. Mtaani kaanzishe kampeni hiyo ya watu kuoa na kuolewa, na wakina mama huko vile vile. Manake akiolewa mtu mmoja katika wakina mama hataki aongezewe. Tunataka maisha mazuri, maisha tupate saada tu ad-daraini, sawa sawa. Basi njia nyepesi kabisa ya kuondosha haya ni ndoa tu. Ile hadithi niliyosema azina turithul faqra wa tanqusul umra, ile iko katika utaalamu wa mafuhumu el-mukhalafa. Mtu akikwambia kaa chini, maana yake akakwambia kaa chini, akakwambia usisimame. Na akikwambia simama, akakwambia usikae. Kwa hiyo ile hadithi zina inaleta umaskini na inaua, nenda naye kinyume nyume. Maana kinyume cha zina ni ndoa, eh? Kinyume cha umaskini, kinyume cha kuua, kuhui. Yewe nenda kinyume nyume tu. Amrun bi shay'in nahyun bi dhiddihi. Watu wa usulul fiqh wanasema hivyo. Bwana harusi, kuna mashaikh watakuja kusema, watakwambia vizuri. Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Jambo uloingia zuri sana, lakini baya kweli kweli. Wenyewe wanachuoni wanakuambia adhabuha azbuha, azbuha adhabuha, adhabuha azbuha, na azbuha adhabuha. Yani adhabu yake ndo utamu wake, na utamu wake ndo adhabu yake. Waulize wazee waliokuwa mbele yako kina Sheikh Hassan, wanajua mambo hayo.
Lakini isikutishe, nikwambie kitu kimoja, nitizame tena kwa upendo tu. Uwe na vitu vichache nyumbani kwako. Kitu cha kwanza, nyumba yako mkabidhi Mungu. Umeniona hapo? Makosa tuliokuwa nayo, mtu akishaoa yeye ndo Mungu, yeye ndo kila kitu. Innamal hayatu aqidatun wa ijtihad, wanachuoni wanakuambia maisha ni spiritual. Kwanza Mungu, Allah awwalu kulli shay, kisha ndiyo wewe. Uwe na kitu kinaitwa al-istida, istaudi'illah, nyumba yako mkabidhi Mungu. Nini maana ya kumkabidhi? Hakikisha nyumba yako regular au kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala ndizo zinazotawala nyumba yako. Sawa sawa. Msikize Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa arda, anasema kunna ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam nuhadithuhu wa yuhadithuna. Sisi tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko peace, tukiongea naye na tukicheka naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni dikteta nyumbani kwa sababu ni mume, la, alikuwa akiingia watu wote wanaona raha, amekuja mtu. Akitoka nyumba inapooza, yuko wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo wengi katika watu akiwepo nyumbani watoto wanaomba hajatoka mzee, wanatumana, vipi yupo? Unaombewa utoke. Ukianza kuombewa kutoka, maana ndio unaombewa kufa. Umeelewa? Mke anataka utoke, watoto wanataka, na ukitoka sasa alhamdulillah ala kulli hal. La, Mtume Muhammad sallallahu hakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo ndani watu hataki atoke, na akitoka atarudi saa ngapi? Maneno anayasema mkewe Mama Aisha. Na ukitaka kumjua mtu maneno ya kweli yalivyokuwa nyumbani na uhakika wake, mkewe ahadithie. Kuna watu wengi wanasifiwa nje, ndani ovyo. Na ukitaka kumjua mtu mkweli kabisa, wewe kamsifie mbele ya mkewe tu. Akisema unajua hivyo walivyo, hata kama kavaa juba la njano, hata kama yeye ni shehe wa mkoa, lakini ile ishamuangusha. Si mnanielewa vizuri? Bwana harusi, haya maneno yako, sifiwa, hakikisha nyumbani unasifiwa. Lakini Mama Aisha anasema hatta idha jaati sala, wa fi riwaya hatta idha qamati sala. Anatubadilika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposikia adhana na unapoingia wakati wa swala. Sio yule hacheki na sisi, haongei na sisi, na rangi humbadilika mpaka tuswali kwanza. Tukisha swali anarudi katika normal position, katika hali yake ya kawaida. Watu wengi hawako hivyo katika majumba, ndio maana maisha yanakuwa magumu. Kwa lugha nyingine, bwana harusi, nitizame usichoke, mimi na wewe. Ukirudi nyumbani kutoka katika shughuli zako za biashara kadha kadha, ukirudi nyumbani, ukiingia mlangoni tu, neno la kwanza uliza, mmeswali humu? Sio vipi, luku imeisha, watoto wameenda shule, yule jogoo mwekundu karudi, wageni washaondoka. Watu wote tunaingia majumbani na maneno hayo, nyumba zinafeli. Ingia kwanza, Mungu aliletwa humu ndani? Ukiambiwa ndio tumeswali, ndio aniletee mpunga nile. Mtume Muhammad. Ukitazama ni kitu kidogo sana, lakini ndio kitu kinachojenga majumba, ndio kumkabidhi Mungu nyumba hii. Kahakikishe unafanya hilo jambo, na alhamdulillah umempata binti wa shekhe ana mafundisho hayo. Cha pili, kuwa na subira. Nini? Kwa sababu uliomuoa ni mtu, alafu si mtu tu, mwanamke. Umenielewa vizuri? Mimi mmoja katika mashekhe zangu nimesoma kwake, naondoka ananiambia duniani kaogope vitu vitatu, ndio wasia. Cha kwanza kamuogope mwanamke, viwili sivitaji hapa kwa sababu sio sehemu yake. Sawa sawa. Masala kusema wewe utanifanya nini bwana, si mwanamke tu, umefeli. Msikiti wa Kichangani Magomeni, huu mwaka wa 31. Siku moja nimeswali na mtu swala ya alasiri, Karibu na kutoa salamu, tupo katika tahiyatu, kasonya. Baada ya swala namuuliza mzee vipi? Sasa kwani nini? Mimi nimekusikia umesonya. Humu katika swala? Mbe humu humu. Wanawake bwana. Kana bebe, wanawake bwana. Sijui kafanywa nini huko. Lakini sasa neno moja wanawake bwana. Alhalimu takfihi alishara wala yahtaju ila alibara. Maana kakorokochwa huko time zote hakukumbuka, lakini wakati yupo katika Mwenyezi Mungu, raha ya swala ipo katika sijida na tahiyatu. Shekh, soma tafsiri ya tahiyatu, at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi. Unaona maneno kwa matamu kati nini? Wanawake bwana, mwanangu wewe acha tu, kawe na subira, kwa sababu uliomoa ni mtu tena ni kwa nini nasema mwanamke na mwanaume tofauti. Mwanamme Mwenyezi Mungu amemjalia udongo wa maisha yake yote ni jibilatul maanawi, mambo ya kimaana. Lakini mwanamke alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, dongo lake na jibila lake ni alhawas, alhis. Na hisi nini? Ni ile milango mitano ya fahamu: kuona, kunusa, kusikia, kuonja na kugusa. Chukua ilmu hiyo, usione ilmu gani. Najua hapo una hamu ya vitu fulani unisikii. Watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsiruna, hilo nalijua, lakini jikaze hivyo hivyo nisikie, ndio semina kubwa hii. Sio, umeelewa? Najua unisikii, akili yako iko huko, nisikilize. Man istajala amran qabla awanihi udhiba bihirmani. Sawa sawa. Mwanamke na wewe tofauti. Mwanamme siku zote chochote anachokiona hakubaliani nacho mpaka akite katika ubongo kwanza na hakiki. Hata kama anasikia sauti yangu, huyu Walidi si Walidi, mpaka aje kwenye gusa gusa, aje na vipimo, huyu kweli Walidi, sio feki. Lakini mwanamke huko alipo ndio yule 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 Walidi yule, hukuniona tu, si umeelewa? Au kusikia au japokuwa sasa hivi wanaume wengi wapo kama wanawake, ukimwonyesha kitu tu wako. Watu wengi wamesikilizishwa maneno tu, sio wanaume tena. Maimamu wangapi wamebadilisha msimamo kwa kuonyeshwa vitu au kwa kupewa? Ukimvulia kofia tu mtu umembadilisha mpaka kabila. Mwanamume hatakiwi hivyo. Umenielewa vizuri? Nitakupa mfano wangu mimi mwenyewe, mashehe mtanisame. Juzi juzi pale karibu na msikiti wa Kichangani kuna hoteli, nimeenda kunywa chai. Nilipomaliza naenda kulipa, yule kaunta ananiambia ushalipiwa. Nikamwambia mwanamume alipiwi bwana. Umeelewa? Kwa nini anilipie? Kwa sababu shekhe, ambaye mashekhe lazima walipie. Lakini mwanamke angeuliza, si angesema asante. Si umeelewa vizuri? Chukua hiyo. Sasa wanawake kwa maumbile yao haya wana haraka ya kila kitu. Katika sekunde moja mwanamke anaongea, sekunde moja hiyo hiyo anapika, kipindi hicho hicho anafagia, kipindi hicho hicho anamnywesha mtoto maziwa, kipindi hicho hicho anamvisha mkubwa nguo aende shule, kipindi hicho hicho ananunua ufagio. Waulize watu. Kwa maana hiyo, kwa haraka alokuwa nayo na wepesi alioumbiwa na Mwenyezi Mungu, na wewe anataka uwe kama yeye. Kipindi hicho tunakwambia luku imeisha, sina sare, sina... Usiseme ah! Ujue ndo walivyo wenyewe, wanacheka huko. Msalie Mtume Muhammad. Semina kubwa sana. Ndivyo walivyo. Umeelewa? Kwamba yule tena kama unakaa naye wiki nzima hajanuna, stuka, utakuwa umeuziwa mbuzi kwenye gunia, huenda mwanamume mwenzio huyo. Unakaa na mwanamke wiki nzima hajanuna, hamna sababu, unaingia na kuita hane, my oxygen, my nini, na wewe unachekelea, umeliwa. Mswalie Mtume Muhammad. Naongea vitu kama nachekesha, lakini ndio majumba mengi yanakwama hivyo. Akija mwanamke kanuna, naye kanuna. Yeye kanuna kwa sababu mtu wa chuoni, imba kaswida.
Mimi mwenzio nina sauti nzuri, naanza kupiga bayati nje nikiona mtu kanuni. Wakati. Umeelewa bwana? Kuwa na subira kwa sababu mnatofautiana tabia. Na Mtume Muhammad anasema idha sami'tumul jabala zala an makanihi fasaddiqu wa idha sami'tumur rajula zala an tibaihi fala tusaddiqu. Ar-rajulu hapa ni jinsi, kwa maana ya mtu. Ukisikia mlima umehama Kilimanjaro ukaja hapa Mwanza, Mtume anakuambia kubali. Lakini ukisikia siku moja binadamu ameacha tabia yake aliyozaliwa nayo, kataa, kwa sababu uwezekano huo haupo. Msalimu Mtume Muhammad. Kwa hiyo yule unamuoa na tabia zake hazitobadilika, hizo hizo. Umenielewa brother? Ujue tu namna ya kwenda nazo. Mwenyezi Mungu akubariki.